Nipungue,
Bali wewe
wewe
uongezeke. Mimi nipungue,
mimi nipungue,
bali wewe
wewe uongezeke.
Huduma zetu zipungue,
Mimi nipungue,
Mfalme wa wafalme,
wewe uongezeke.
Mimi nipungue,
Mimi nipungue,
bali wewe Bwana,
wewe uongezeke.
Vyeo, elimu zetu zipungue,
Mimi nipungue,
bali wewe Jehova Jireh, wewe
uongezeke. Baba, ninakushukuru. Mimi nipungue, wewe Bwana uongezeke. Ndiyo matamanio ya moyo wangu mchana wa leo tena, pamoja na watoto wako sisi tupungue, Jehova, wewe uongezeke. Na mchana wa leo ninatamani Roho Mtakatifu, kama ambavyo umekuwa ukitulisha tangu asubuhi tulivyokanyaga kwenye malango ya hekalu lako hili, ninaomba tena ukatuongezee chakula kingine cha kutuvusha. Sema na kila mmoja wetu, anza kusema nami, ukanitumia kusema na watoto wako. Ninakuomba Roho Mtakatifu ukanitumie kama mtumwa nisiyekuwa na faida, lakini tu nikalitimize kusudi lako mchana wa leo. Nakushukuru Bwana, maana upo mahali hapa. Katika jina la Yesu Baba ninaomba. Na mtu mmoja mwenye pumzi anaweza akasema amina akimshangilia Bwana Yesu. Mtu mmoja mwenye pumzi anaweza akasema amen akimshangilia Bwana Yesu. Kuna sababu mbili nitakuonyesha, au kuna jinsi mbili ambazo nitakuonyesha. Ukizifanya unaweza ukaepuka kifo kabla ya wakati wa Bwana, kabla ya wakati sahihi wa Bwana. Uko wakati sahihi wa Mungu ambao umeandikwa mbinguni kwa ajili ya kifo chako, lakini unaweza ukasababisha kifo chako kabla ya wakati, au mashetani anaweza kasababisha kifo chako kabla ya wakati, kama hutakaa kwenye kusudi la Mungu. Maneno magumu. Tutaanza kujifunza Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 13 mpaka ule wa 18. Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 13 sana. Kwa nitatumia lugha nyepesi ili uweze kunielewa. Anasema hivi: tena itakuwa mtakaposikiza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote, ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako. Nami nitakupa nyasi katika mavue yako kulisha wanyama wako wa mifugo, nawe utakula na kushiba. Mtu mmoja kesho anikumbushe kuhusu ombi hili. Toka jana ninasemesha lakini ninasahau. Kama nitakuwa nimesahau kulisema kesho, watakuwa kuja Evening Glory kuombea majira ya mvua za masika na vuli kwa mwaka huu. Na nielewa eh? Simesikia kuna watu wametabiri kwamba tutakuwa na El Nino. Sisi tunaenda kuikataa kwa jina la Yesu. Hapo nimeona amina chache. Tunaenda kukataa El Nino kwenye nchi yetu. Na ijulikane ya kwamba yuko Mungu tunayemtumikia aliye hai. Mstari wa 15 anasema, nami nitakupa nyasi katika mavuo yako kulisha wanyama wako wa mifugo, nawe utakula na kushiba. Jitunze nafsi zenu, mioyo yenu isije ikadanganywa, mkageuka na kutumikia miungu mingine na kuiabudu. Hasira za Bwana zikawaka juu yenu, naye akafunga mbingu kusiwe na mvua, wala nchi isitoe matunda yake. Mkaangamia kwa upesi. Hebu sema mkaangamia kwa upesi. Anasema mtoke katika nchi nzuri ya wapayo Bwana. Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, Yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kimsingi tutarudi kwenye hii Wafalme wa Kwanza 13 mpaka 32, tutarudi hapo, lakini nataka nikupe preamble ya hili neno. Bwana anasema tukisikiza kwa bidii maagizo yake kuna mavuno. Tusiposikiza kwa bidii, anasema tutaangamia kwa upesi, tutaangamia, siku zetu zitafupishwa. Okay? Iko hivi, kuna wiki iliyopita waliokuwepo, hasa tuliokuwa tunajifunza kwenye shule ya Jumapili, Mathayo sura 25. Nakumbuka kuna Bwana Yesu alikuwa anatoa mfano wa mtu ambaye ni tajiri, amewapa watu pesa wazifanyie biashara, halafu yeye akasafiri akitaraji akirudi aje apate nini? Faida. Yule mtu alipoondoka, kuna mtu mmoja alimpa talanta 5, mwingine akampa fedha talanta 2, mwingine akampa talanta 1. Aliporudi, lile jamaa lilopata talanta 5 likarudisha faida ya talanta ngapi? Lile yenye talanta 2 likarudisha talanta ngapi? 2 za ziada. Lile lipumbavu lenye talanta 1 likaenda kufukia. Nakumbuka maneno ambayo Bwana alisema, si ndio? Mwenye nacho sio tu ataongezewa, lakini pia atadaiwa. Ukipewa vingi utadaiwa. Mungu akikupa kitu atakudai. Mungu akikupa huduma, akikupa karama, anakudai mavuno, anakudai matunda. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo kuna watu wamefupisha maisha yao kwa sababu ya kutokumtumikia Mungu kwa usahihi. Kuna watu wamefupisha maisha yao kabla ya wakati. Ngoja nikueleze, mtu akijinyonga amekufa wakati wa Bwana? Nimesikia hapana chache sana. Mtu akijitundika hapo kitanzi atakuwa amekufa kwa wakati wa Bwana? Wapumbavu pekee ndio wanaweza kusema kwamba aliandikiwa kufa kifo cha namna hiyo. Sio, unaelewa? Wapumbavu pekee ndio wanaweza kusema hivyo. Lakini mtu mwenye akili timamu hawezi akasema kwamba ni Mungu alimwandikia afe kifo cha namna hii. Kwa hiyo kuna kifo ambacho Bwana amekuandikia, sio kifo cha kijinga kijinga. Mungu asifiwe. Ndio naona nina maneno magumu magumu, lakini uyabebe kama yalivyo. Haleluya, haleluya. Nina sababu mbili ambazo nitakueleza jinsi ambavyo unaweza ukaepuka kifo kabla ya wakati sahihi ambao mbingu imeandika kwa ajili yako. Nina sababu mbili. Sababu ya kwanza, kama watoto wa Mungu tunapaswa kutii sauti ya Mungu kuepuka kulia na kusaga meno. Nafikiri hii tulijifunza vizuri wiki iliyopita. Tulijifunza jinsi ambavyo nimeiandika hapa, lakini wewe iandike tu kama nilivyoiandika. Mathayo sura ya 25 mstari wa 30, yule tajiri baada ya kufanya lile tukio, Bwana Yesu akatoa ufafanuzi akasema, na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Mnakumbuka alivyokuwa anatoa ufafanuzi kwa ajili ya lile lipumbavu limoja ambalo lilienda kufukia ile talanta, si ndio? Lakini utakuja kuelewa haya maneno anayozungumza kwa habari ya kuwako kilio na kusaga meno. Wengi wetu kama kanisa tumefikiri kwa habari tu ya kuzimu, lakini kiuhalisia hiki ni kilio. Hiki ni kilio. Hiki ni kilio ambacho kimejaa huzuni ya kifo. Tunaenda sawa sawa? Hiki ni kilio ambacho kimejaa huzuni ya kifo. Hiki ni kilio ambacho kimejaa huzuni ya nini? Ya kifo. Kwa hiyo kama watoto wa Mungu tusipotumia talanta vizuri ambazo Mungu ametupa, Tusipotumia vipawa vyetu vizuri ambavyo Mungu ametupa, tunaweza tukakatisha uhai wetu kwa jina la Yesu. Takupa ushuhuda mmoja, mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alipata ajali, akavunjika mkono, akaenda akalazwa kwenye hospitali. Alivyokuwa amelazwa, akawa anahangaika sana kujua kwa nini amepata ajali ile. Na kanisa wakati linaomba sana, Bwana Yesu akaenda kumtembelea akiwa hospitalini. Akamweleza, umepata ajali kwa sababu ya uzembe unaofanya kwenye huduma niliyokupa. Na yule mtumishi akatubu. Alipotubu, anasema kwamba hakuchelewa kupona. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Wanangu, huduma sio jambo la masiala. Huduma sio jambo la lele mama. Sio, mnanielewa wanangu? Huduma sio jambo la masihala. Mungu anapoweka huduma ndani yetu, kwanza anategemea kupata mavuno. Anategemea kuona matunda makubwa kwa sababu ya huduma, kwa sababu ya karama, kwa sababu vipawa ambavyo ameachilia ndani yetu. Mungu kuna watu anaweza akaondoa kwa sababu anawaona kabisa hawana faida. Ninapozungumza kwamba hawana faida, maana yake nini? Maana yake ni kwamba hawawezi kuleta faida. Yamkini wakati mwingine kwa sababu ya nafsi ambazo walitakiwa kuziokoa, walitakiwa kuzisaidia ziweze kumjua Yesu. Yesu akasema, mti ambao hauzai matunda mazuri unapaswa kufanya nini? Kukatwa, na sio tu kukatwa, kutupwa nini? Motoni. Hauna faida. Hauna faida. Na tunapoendelea, ninataka utafakari, umekuwa na faida gani katika mwili wa Kristo? Umekuwa na faida gani katika utumishi wako juu ya uso wa dunia? Tunapopoteza roho za watu, tusitegemee Mungu anaweza akatuchekea chekea. Tunapozifanya roho za watu ziende jehanamu, tunaziangusha, zinaanguka kwenye dhambi. Tusitegemee kwamba Mungu anaweza akatuacha tu hivi hivi. Hamna. Kuna namna Mungu anaweza akatushughulikia kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Hebu sema, Bwana nisaidie kwa jina la Yesu. Sasa ngoja nikwambie ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu. Yeye alikuwa anasoma chuo cha Biblia. Darasani mwao walikuwa watu 50. Walivyokuwa anasoma, baada ya miaka kadhaa kama 9-10 hivi, siku moja yuko nyumbani anaangalia picha, akakutana na picha ya lile darasa walilosoma. Alivyokuwa anaiangalia ile picha, alikuja kugundua watu watano tu bado wako hai ndani ya miaka 9-10. Watu wangapi? Kati ya watu 50. Aliyochunguza vizuri, Roho Mtakatifu akawa anamwambia, unaona watu hawa ambao bado mko hai? Akaja kugundua kwamba watu wote ambao bado wako hai ni wale ambao walikuwa wanajibidiisha katika maombi na kumtumikia Mungu wakati wanasoma chuoni. Sio, unanielewa mwanangu? Sio, unanielewa eh? Anasema alimuogopa Mungu sana kwa jinsi alivyoona neema ya Mungu ilivyokuwa juu yao. Wale vijana ambao kipindi kile bado vijana wako chuoni, wamesalia watano tu, ambao anasema tulikuwa na bidii kweli kweli ya kumtumikia Mungu. Sijui kama mnanielewa. Ngoja niseme sababu ya pili, yamkini unaweza ukanielewa vizuri. Jifunze kutii sauti ya Mungu, kuepuka laana na kifo cha kabla ya wakati ambao Bwana ameukusudia juu yako. Andika sababu hii ya pili, maana ndo sababu ambayo ninataka itubebe katika fundisho letu la leo, lakini pia katika maombi yetu ya leo. Jifunze kutii sauti ya Mungu, kuepuka laana na kifo cha kabla ya wakati ambao Bwana ameukusudia juu yako. Yeremia 48 mstari wa 10 na Wafalme wa Kwanza sura 13 mstari wa kwanza mpaka wa 32. Na leo wale wavivu wa kusoma, leo tutasoma nao pamoja kwa jina la Yesu. Maana kuna wengine wanasoma Biblia mara moja kwa mwaka. Leo tutasoma nao kwa lazima. Yeremia 48 mstari wa 10 nasema, na alaaniwe mtu afanye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Alaaniwe. Tuna watu tunao makanisani Wanatembea kwa laana kwa sababu wanamtumikia Mungu kwa ulegevu. Na ninapoendelea, tafakari utumishi wako. Tafakari utumishi wako mwaka huu. Tafakari utumishi wako mwezi huu. Tafakari utumishi wako mwanangu. Yamkini wakati mwingine umepata hasara kwa sababu tu umemtumikia Mungu kwa mkono mlegeo. Maana iko laana. Kuna watu hawaelewi jambo hili kwa sababu tu tunakalili kwenye Wagalatia 3 mstari wa 13 kwamba Kristo alibeba nini? Laana ya torati pale msalabani. Sikiliza, kuna laana kwa ajili ya watu walio ndani ya Kristo kwa sababu wameshindwa kukaa katika kusudi la Mungu. Unakumbuka laana mojawapo ambayo tunaipata kwa sababu ya kutokutoa nini? Zaka na dhabihu, si ndio? Malaki sura 3 inasema amelaaniwa. Mungu ana argue na wana wa Israeli. Anasema mnaniibia nini? Mmelaaniwa ninyi. Wanamuuliza tumelaaniwa kwa sababu gani? Mnaniibia. Tumekuibia nini Mungu? Anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Tumejikuta tuko kwenye nini? Kwenye laana. Lakini laana nyingine ni hii hapa, tunaweza tukaiona. Kanisa nyakati kadhaa tumekaa kwenye laana kwa sababu tumeifanya kazi ya Mungu kwa mkono mlegevu. Tumeifanya kwa uvivu. Tumeifanya kama sitaki nataka. Tumeifanya kazi ya Mungu kwa kulazimishwa. Unataka mpaka mchungaji aje akubembeleze. Na kuna wachungaji wengine walishachanganyikiwa, somo la kubembeleza walishafeli, walifeli nyakati zao. Ushukuru tu Mungu, inawezekana mimi naweza nikaa nakubembeleza kwa sehemu. Lakini kuna wachungaji walishafeli somo la kufanya nini? La kubembeleza. Kwa sababu hii ni kwa faida yako mwenyewe. Kwa nini nije nikubembeleze? Sidhani kama nina sababu ya kuja kukubembeleza. Kwa hiyo Mungu anasema amelaaniwa mtu anayefanya kazi yake kwa mkono wa ulegevu. Anafanya kazi ya Mungu kwa uvivu uvivu. Haonyeshi kujitoa toka ndani ya moyo wake. Biblia inasema mtu wa namna hiyo amelaaniwa. Naogopa kusema maneno haya, lakini nitaachaje kusema? Acha tu niseme ili upone kwa jina la Yesu. Acha niseme ili upone kwa jina la Yesu. Na mimi sitaki mwaka 2023 uendelee kutembea kwenye laana. Ninataka ubarikiwe. Ninataka ubarikiwe kwa jinsi ambavyo unajitoa katika kumtumikia Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ninataka ubarikiwe kwa sababu ya majitoleo yako, jinsi unavyojitoa. Maana ninasadiki iko huduma ndani yako. Ninaamini iko huduma Bwana ameweka ndani yako. Kwa hiyo kama iko huduma, unapaswa kujitoa kumtumikia Mungu kwa kumaanisha. Sasa tutasoma pamoja hili fungu. Amina. Tutasoma pamoja. Mimi nitakuwa nasoma, wewe unakodoa macho hapa unafuatilia ninachokisoma. Amina. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 32. Nataka umuone mtu mmoja hapa ambaye alifeli maisha kwa sababu ya upumbavu wa kutokumsikiliza Mungu. Biblia inasema hivi, kwa neno la Bwana mtu wa Mungu alifika Betheli. Sijui ndio Betheli ya hema la ushuhuda. Bwana asifiwe. Kwa neno la Bwana ninataka uanze kuvuta picha. Huyu mtu hakwenda Betheli kwa akili zake. Alisukumwa kwenda Betheli na msukumo wa Roho Mtakatifu. Alisukumwa na neno la Mungu. Mungu aliweka kitu ndani yake, kama ambavyo ameweka kitu ndani yako wewe na mimi. Anasema kwa neno la Bwana mtu wa Mungu alifika Betheli kutoka Yuda, wakati Yeroboamu alikuwa amesimama kando ya madhabahu ili kutoa sadaka. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa kanisa la Bwana. Anasema akapiga kelele dhidi ya madhabahu kwa neno la Bwana. Yaani anaendelea kufanya kwa msukumo wa neno la Mungu, kwa msukumo wa Roho Mtakatifu. Akapiga kelele. Akasema, ee madhabahu Hivi ndivyo asemavyo Bwana, mwana aitwaye Yosia atazaliwa katika nyumba ya Daudi. Juu yako atawatoa dhabihu makuhani wa mahali pa juu pa kuabudia miungu, wale ambao wanatoa sadaka hapa sasa, nayo mifupa ya wanadamu itachomwa juu yako. Siku hiyo hiyo mtu wa Mungu akatoa ishara. Hii ndiyo ishara Bwana aliyotangaza, madhabahu hii itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Tunaenda sawasawa nao? Tunaenda sawasawa? Nabii huyu wa msukumo wa Roho Mtakatifu anafika kwenye madhabahu na kutoa unabii. Katumwa na Bwana na anatoa unabii. Anasema wakati anatoa unabii, pembeni Mfalme Yeroboamu alikuwa amesimama anatoa sadaka madhabahuni, na ule unabii ukamkera Mfalme Yeroboamu. Anasema Mfalme Yeroboamu aliposikia kile mtu wa Mungu alichosema, alipopiga kelele dhidi ya madhabahu huko Betheli, akanyosha mkono wake kutoka madhabahuni na kusema, mkamate. Lakini mkono aliokuwa ameunyosha kumwelekea yule mtu wa Mungu ukasinyaa na kubaki hapo hapo kiasi kwamba hakuweza kurudisha. Unaweza ukampigia Bwana Yesu makofi kwa ishara hii. Biblia inasema msiwaguse masihi wangu. Tukiwagusa masihi wa Bwana, Mungu anaweza akatufanyia kitu ndivyo sivyo. Haleluya. Usiwaguse masihi wa Bwana. Mwambie jirani yako usimguse masihi wa Bwana. Mwambie tena hata kama amenuna, mwambie usimguse masihi wa Bwana. Haleluya. Anaendelea mstari wa 5 anasema pia madhabahu ilipasuka na majivu yakamwagika sawasawa na ishara iliyotolewa na mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Kisha mfalme akamwambia mtu wa Mungu, niombee kwa Bwana wako ili mkono wangu upate kupona. Amekuwa mpole safari hii. Alikuwa na mahasira, anataka kumuua mtu wa Mungu. Sasa kwa sababu ya kamkono kake kame, ukisoma Biblia hiyo ya Kingazija anasema mkono wake ulikatika. Biblia ya Kingazija. Bwana asifiwe sana. Likawa lipole hili lijamaa. Unajua kuna wakati watu wenye mamlaka wanaweza wakawa na jeuri, si ndio? Lakini Mungu akiwashughulikia wanakuwa pole kwa jina la Yesu. Anasema ukaniombee. Sasa mstari ule wa 7. Okay, anasema kwa hiyo mtu wa Mungu akamwombea kwa Bwana, nao mkono wa mfalme ukapona na kuwa kama ulivyokuwa hapo mwanzo. Mfalme akamwambia yule mtu wa Mungu, twende nyumbani kwangu upate chakula nami nitakupa zawadi. Lakini yule mtu wa Mungu akamjibu mfalme, hata kama ungenipa nusu ya mali zako, nisingekwenda pamoja na wewe, wala nisingekula mkate na kunywa maji hapa, kwa kuwa niliagizwa kwa neno la Bwana. Hivi mnanisikia? Anaendelea kusisitiza, aliagizwa kwa neno la Bwana. Anasema kwa kuwa niliagizwa kwa neno la Bwana, kamwe usile mkate wala usinywe maji au kurudi kwa njia uliyoijia. Kwa hiyo akafuata njia nyingine na hakurudi kupitia njia ile ambayo alikuwa ameijia Betheli. Basi kulikuwepo na nabii fulani mzee. Hebu sema nabii fulani. Naomba uzingatie hili neno. Amina. Naomba uzingatie hili neno. Tunamwona kwanza huyu nabii mtumishi wa Mungu kabisa anafanya ishara, si ndio? Na mpaka limfalme linagwaya. Nataka ufuatilie hadithi hii iweze kukusaidia kwa jina la Yesu. Anasema mstari wa 11, basi palikuwepo na nabii fulani mzee aliyekuwa anaishi Betheli, ambaye wanawe walikuja kumwambia yote ambayo mtu wa Mungu alikuwa ameyafanya pale siku ile. Pia wakamwambia baba yao yale aliyomwambia mfalme. Baba yao akawauliza, ameelekea njia gani? Nao wanawe wakamwonyesha ile njia yule mtu wa Mungu kutoka Yuda aliyopita. Hivyo akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Walipokwisha kumtandikia punda, akampanda na kumfuatilia yule mtu wa Mungu. Akamkuta ameketi chini ya mwaloni, na akamuuliza, je, wewe ndiwe mtu wa Mungu kutoka Yuda? Akamjibu, mimi ndiye. Basi nabii akamwambia, karibu nyumbani pamoja na mimi ule. Tunakumbuka Mungu alimwagiza nini? Asile, si ndio? Wala asirudie ile njia ambayo atafanyeje? Sio tu kula, asile wala kunywa.
Yule mtu wa Mungu akasema, siwezi kurudi na kamwe, siwezi kurudi na kwenda nawe, wala siwezi kula mkate na kunywa maji pamoja nawe mahali hapa. Nimeambiwa kwa neno la Bwana. Anaendelea kusisitiza, nimeambiwa kwa neno la Bwana, kamwe usile mkate au kunywa maji huko au kurudia njia uliyoijia. Yule nabii mzee akajibu, mimi pia ni nabii kama wewe, naye malaika alisema nami kwa neno la Bwana, mrudishe aje katika nyumba yako ili apate kula mkate na kunywa maji. Kwenye mabano anasema, lakini alikuwa akimwambia uongo. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Unajua kuna watu wanaweza kaja na majina kama watumishi wa Mungu, eh? Lakini ndani yao ni mashetani nusu. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie kwa jina la Yesu. Kuna binti moja Tanga. Kuna binti moja Tanga aliniambia jambo hili. Kuna mtumishi wa Mungu alienda pale kuhubiri Injili wiki nzima, walikuwa na semina wiki nzima. Na kale kabinti kalikuwa kadogo sana. Kalikuwa na miaka tu 18. Kabinti kabikira kabisa. Yule mhubiri ameseminisha ile semina, alivyoondoka akakapigia simu kale kabinti. Anakambia, nina unabii kwa ajili yako. Kumbe alikuwa anasema uongo. Unabii unaenda kutolewa gesti. Watu wana miaka 18 plus wanaweza kanielewa. Na baada ya hapo aliondoka na ukimwi na mimba juu. Lakini aliyemwambia ni mtumishi, ana jina la mtumishi. Funga semi na funga semi, si ndio? Si ndio? Ana jina la mtumishi wa nani? Sio tu akaanguka kwenye dhambi ya zinaa, lakini na ukimwi juu. Unaona jinsi ambavyo tunahitaji rehema za Mungu wanangu, eh? Na Mungu aturehemu kama watumishi wa Mungu kwa jina la Yesu. Anasema mstari ule wa 19, hivyo mtu wa Mungu akarudi pamoja naye na akala na kunywa katika nyumba yake. Wakati walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia yule nabii mzee aliyemrudisha huyu mtu wa Mungu. Sikiliza, akampazia sauti yule mtu wa Mungu aliyekuja ametoka Yuda, hivi ndivyo asemavyo Bwana, umeasi neno la Bwana na hukushika amri uliopewa na Bwana wako, bali ulirudi na ukala mkate na kunywa maji mahali ambapo alikuambia usile wala usinywe. Kwa hiyo maiti yako haitazikwa katika kaburi la baba yako, la baba zako. Zamani, of course sio zamani, hata leo kuna baadhi ya watu wana makaburi ya ukoo, si ndio eh? Kuna makaburi ya familia, kuna makaburi. Tumetoka kuzika ndugu yetu juzi, wao wana makaburi yao huko Kilosa, watoto wa mjomba wetu wana makaburi yao huko, si ndio eh? Inawezekana na wewe nyumbani kwenu mna makaburi yenu, mna sehemu za kuzikia watu wakifa. Ilikuwa ni fahari kuzikwa kwenye makaburi ya ukoo au ya familia. Kwa hiyo anatolewa unabii kwamba hautazikwa kwenye makaburi ya nani? Ya baba zako. Anasema wakati huyo mtu wa Mungu alipomaliza kula na kunywa, nabii aliyekuwa amemrudisha akamtandikia punda wake. Alipokuwa akienda akakutana na simba. Hebu sema simba. Akakutana na simba njiani, akamuua na maiti yake ikabwagwa barabarani. Yule punda wake na simba wakiwa wamesimama karibu yake. Unaona tukio hili? Simba anamlalua mtu, hamgusi punda wala hagusi ile maiti. Anasema baadhi ya watu waliopita pale waliona maiti imebwagwa pale chini, simba akiwa amesimama kando ya maiti. Wakaenda na kutoa habari katika mji ambao nabii mzee aliishi. Yule nabii aliyekuwa amemrudisha kutoka safari yake aliposikia habari hii akasema, ni yule mtu wa Mungu ambaye aliasi neno la Bwana. Bwana amemtoa kwa simba ambaye amemraruararua na kumuua sawasawa na neno la Bwana lililokuwa limemwonya. Nabii akawaambia wanawe, nitaandikieni punda. Nao wakafanya hivyo.
Kisha akatoka akaenda akakuta maiti imebwagwa chini barabarani, punda na simba wakiwa wamesimama kando yake. Hii ni tukio la ajabu sana. Anasema simba hakuwa amekula ile maiti wala kumlarua punda. Kuna mtu anaweza akanielewa sawa vizuri kuhusu simba? Unaweza ukanielewa eh? Anasema basi ule nabii mzee akachukua maiti ya ule mtu wa Mungu akailaza juu ya punda na akairudisha katika mji wake ili amuombolezee na kumzika. Kisha akailaza ile maiti katika kaburi lake huyo nabii mzee, nao wakaomboleza juu yake na kusema, e ndugu yangu. Baada ya kumzika akawaambia wanawe, wakati nitakapokufa mnizike kwenye kaburi alimozikwa huyu mtu wa Mungu, lazeni mifupa yangu kando ya mifupa yake, kwa maana ujumbe aliyoutangaza kwa neno la Bwana dhidi ya madhabahu huko Betheli na dhidi ya madhabahu yote katika mahali pa juu pa kuabudia miungu katika miji ya Samaria, hakika yatatokea kweli. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nadhani tumeliona tukio hili ambalo mtu wa Mungu huyu lilimtokea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu wa kweli kabisa. Huyu mtu wa Mungu. Huyu mwingine, huyu nabii mzee alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini akawa ameanguka kwenye dhambi. Unajua watumishi wa Mungu tunaweza tukaanguka, eh? Si ndio? Ah, ninyi wadogo zake na malaika Gabrieli, hongereni. Watumishi wa Mungu tunaweza tukaanguka. Sawa eh? Tukianguka tupate neema ya kusimama kwa jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema mwenye haki wangu ataanguka mara saba, lakini Bwana atafanyaje? Atamuinua. Bwana atamfanya asimame tena. Kwa hiyo tukianguka sio swala la kuendelea kukaa pale, tunainuka kwa jina la Yesu. Maana bado neema ipo, bado neema ipo. Sasa nataka nikueleze jambo hili kwa lugha nyepesi kabisa. Nabii huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu wa kweli kabisa ambaye Bwana anamtuma, na unaweza ukaona ishara na miujiza ilikuwa inatendeka juu yake, si ndio? Maana hata Yeroboamu alipojaribu kunyosha mkono wake, mkono wake ulikatika, mkono wake ulisinyaa ghafla. Na hata alipomwombea mkono wake ukarudi. Maana yake nini? Ishara na miujiza ilikuwa inatenda kazi juu ya huyu nabii kabisa, alikuwa anatenda vizuri. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa mwanzo anaisikiza sauti ya Mungu, anaitii. Lakini angalia tukio lililotokea baada ya kuwa ameasi. Wanangu, kuna mazingira Mungu anaweza akafupisha uhai wetu tutakapomtumikia Mungu kwa ulegevu, tutakaposhindwa kuisikiza sauti ya Mungu kwa bidii, tutakaposhindwa kutii sauti ya Mungu anapotuelekeza mambo kadha wa kadha. Nataka upate picha moja. Kwenye Agano Jipya kuna simulizi kwenye Wakorintho wa kwanza. Nafikiri mtumishi wa Mungu alijaribu kurejea wakati fulani. Kwenye Wakorintho wa kwanza sura 11, ukianza kusoma kuanzia mstari wa 23, Paulo analielekeza kanisa kwamba kuna watu kanisani wanakufa, wanaugua kwa sababu ya kutokumtii Mungu, kwa sababu ya kushiriki meza ya Bwana kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu anasema ya kula mwili wa Kristo pasipo kupambanua. Mwili wa Kristo ni nini? Mwili wa Kristo si ni kanisa, si ndio? Tunaenda sawa sawa? Mwili wa kanisa ni mwili wa Kristo ni kanisa, watoto wa kike na wa kiume wa Bwana, si ndio? Ambao aliingia gharama pale msalabani akafa kwa ajili yao. Bwana asifiwe. Ambao Mungu alivyotuokoa ameweka karama ndani yetu ili tulihudumie hili kanisa, sio kuliharibu. Mungu hawezi kuchukuliana na mtu ambaye analiharibu kanisa la Mungu. Hajawahi kutokea. Haijalishi hata kama ni mfalme. Akisimama kinyume na watoto wa Mungu, Mungu atamshughulikia.
Amina.
Lazima Mungu atamshughulikia. Kwa hiyo tukishindwa kuitii sauti ya Mungu, tutegemee Mungu anaweza akafupisha maisha yetu. Tukishindwa kujibidiisha kumtumikia Mungu kwa bidii, tegemea Mungu anaweza akafupisha maisha yako mwanangu. Anaweza. Haoni hasara. Haoni hasara kufupisha uhai wako, na hasa unapoliharibu kanisa.
Na hasa unaposhindwa kutumia karama na huduma ambazo Mungu ameweka ndani yako ili uweze kudeliver vitu, uweze kuzaa matunda. Nimesema kazi ya Mungu sio masihala. Karama na huduma ambazo tunazo Mungu amewekeza ndani yetu baada ya mwana kondoo kufa pale msalabani. Sasa kufa kwake hawezi akakuchukulia simple wakati sisi tunafanya mambo simple simple. Hapana. Mungu anataraji kuona sisi tunamzalia matunda. Mungu anatamani kuona karama ulizo nazo unamzalia Mungu matunda, na hatarajii kukuona wewe aidha unashindwa kuzaa, lakini pia unalitaabisha kanisa la Kristo. Hatarajii kuona jambo hilo. Anaweza akafupisha uhai wako, anaweza akakuondoa akaweka mtu mwingine ambaye anasema anaweza akamzalia matunda. Mungu alifanya hivyo mfalme wa kwanza wa Israeli ambaye anaitwa nani? Anaitwa Sauli. Wana wa Israeli walivyomlilia Mungu, tunataka mfalme kama mataifa mengine, akasema isiwe taabu, ninawapa chuma. Hebu sema chuma. Ninawapa chuma kitakachowasaidia. Akawapa Sauli. Miaka 40 waliteseka wale watu. Miaka 40 Mungu anasumbuka na Sauli. Kila akimwagiza hivi, Sauli anafanya kinyume. Kila akimwagiza hivi, anafanya kinyume. Mungu hawezi kuchukuliana na mtu wa namna hiyo. Bwana asifiwe. Mungu hawezi kuchukuliana na mijitu ambayo kila akielekeza inasimama kinyume na maelekezo yake. Matokeo yake mnajua, Mungu alimuondoa Sauli akamweka Daudi badala yake. Ninakueleza, usipoisikiza sauti ya Mungu na kutii, Mungu anaweza akakuondoa akamweka mtu mwingine mahali pako. Ninakueleza, usipomtumikia Mungu kwa bidii, Bwana anaweza akakuondoa mahali pako. Anaweza akakuondoa hata kama amekupa position, amekupa nafasi. Bwana anaweza akakuondoa akamweka mtu mahali pake. Lakini sio hivyo tu, ni bora akuondoe aweke mtu mahali pake. Je, ukifa na mbaya zaidi ufe kwenye dhambi, itakufaidia nini? Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Hili ndio ujumbe ambao Bwana amenipa mchana wa leo nikusaidie. Jifunze kutii sauti ya Mungu, usife kabla ya wakati wako ambao Bwana ameuamuru kwenye maisha yako. Haleluya. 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 Yako. Lakini unashuhudiwa kabisa hujajitoa ipasavyo kama ambavyo Bwana anatamani kukuona ukijitoa. Na mimi ninatamani kwa kinywa chako ukisogea madhabahuni hapa na kumwambia Mungu akurehemu. Unaweza ukasogea madhabahuni hapa. Unaweza ukasogea madhabahuni hapa. Ukiweza kupiga magoti, unaweza kupiga magoti, hebu piga magoti uombe. Praise, ninaomba muwe na wimbo, uimbaji wa mfululizo kwa sauti za wastani. Ninaomba kwa kinywa chako, hebu endelea kumwambia Mungu. Hebu endelea kumwambia Mungu. Mwambie Mungu kwamba ninatamani kuona rehema zako. Unisaidie Bwana. Mwambie Mungu. Baba yangu, ninaomba uangalie watoto wako. Baba yangu, ninaomba uangalie watoto wako hawa. Baba yangu, ninaomba uangalie watoto wako hawa. Baba yangu, ninaomba uangalie watoto wako hawa. Ndani ya mioyo yao wanashuhudiwa namna ambavyo wewe umeweka huduma ndani yao, lakini hawajaweza kutumikia Mungu ipasavyo. Na kwa sababu neema yako iko mahali hapo, Baba yangu, ninaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba rehema zako Baba ziwe juu yao, maana imeandikwa, amelaniwa yele aifanye kazi yako kwa mkono mlegevu. Na watoto wako wanashuhudiwa jambo hili. Lakini Baba yangu, kama uishivyo, ninaomba rehema kwa ajili yao. Ninaomba rehema kwa ajili yao. Baba, ninaomba rehema kwa ajili yao. Hebu endelea kuomba, endelea kuomba kwa kinywa chako, endelea kuomba kwa kinywa chako. Mwambie Baba, ninaomba unirehemu, maana sijakutumikia ipasavyo, sijakutumikia ipasavyo. Hebu endelea kuomba rehema, na nikiweka mkono juu yako na kukuombea utainuka na kurudi. Lakini hebu endelea kuomba mahali ulipo, endelea kuomba. Mwambie Baba, ninaomba unirehemu. Mwambie Baba, ninaomba unirehemu. Mwambie naomba unirehemu Bwana. Mwambie Baba, ninaomba unirehemu. Nimeifanya kazi yako kwa mkono mlegevu. Kuna huduma umeweka ndani yangu, kuna karama umeweka ndani yangu, lakini sijakuzalia matunda, sijakuzalia matunda Bwana.
Kuomba, endelea kuomba kwa kinywa chako, wala usimwonee haya aliyoko mbele yako wala nyuma yako. Mwambie Bwana, ninaomba unirehemu, sijakutumikia ipasavyo, sijakutumikia ipasavyo Bwana, sijakutumikia ipasavyo Kristo. Mwambie Bwana akurehemu. Na Baba yuko mahali hapa, Baba yuko mahali hapa, Baba yuko mahali hapa, maana ameniagiza niombe neema kwa ajili yako, ameniagiza niombe neema kwa ajili yako. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kuomba rehema. Mwambie Baba nirehemu, sijajitoa, sijajitoa, sijajitoa ipasavyo Bwana, sijajitoa ipasavyo. Mwambie Baba akurehemu, mwambie Baba akurehemu. Baba, ninaachilia rehema zako, ninaachilia rehema zako juu ya mtoto wako huyu, na ninamwombea neema. Wewe umejaa rehema na kweli, umejaa neema Baba, Baba umejaa neema, nami ninaomba neema kwa ajili ya mtoto wako kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Wowote watakaofungiwa dhambi, neno lako linasema wowote watakaofungia dhambi watakuwa wamefungiwa, na wowote watakaofungulia Bwana watakuwa wamefunguliwa. Baba, ninaachilia neema juu ya mtoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mpe neema juhudi ya kutumikia wewe kwa uaminifu kabisa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema ya mtoto wako huyu ya kwamba akakutumikia kwa juhudi tena, akakutumikia kwa juhudi tena katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema yako, ninaomba neema yako Baba kwa ajili ya mtoto wako, ninaomba neema yako. Nikiweka mkono juu yako unaweza ukasimama, nikiweka mkono, nikiweka mkono. Baba, ninaachilia neema juu ya mtoto wako huyu, mpe neema tena ya kusimama tena kwa upya, mpe neema ya kusonga mbele. Ninaachilia neema ya juhudi na bidii juu yake kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninaachilia neema juu ya mtoto wako huyu, ninaachilia neema ya utumishi, ninaachilia neema ya bidii katika jina la Yesu. Baba, ninaachilia neema ya bidii, ninaachilia neema ya bidii ya utumishi. Baba, ninaachilia neema ya bidii ya utumishi katika jina la Yesu. Baba, ninaachilia neema ya bidii ya utumishi ndani ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Baba, ninaachilia neema ya bidii kwa ajili ya kutumikia wewe katika jina la Yesu. Baba, ninaachilia neema ya bidii, maana anashuhudiwa ndani yake ya kwamba anahitaji bidii Bwana, nami ninaachilia neema katika jina la Yesu Kristo. Mpe bidii Baba, mpe bidii ya kutumikia wewe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Baba, ninaharibu roho ya uvivu kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ukampe bidii mtumishi wako, mpe bidii Bwana ya kutumikia wewe. Nami ninaachilia neema, ninaachilia neema kwa damu ya Yesu, ninaachilia neema kwa damu ya Yesu, ninaachilia neema ya utumishi, ninaachilia neema kwa damu ya Yesu, ninaachilia neema Bwana, ninaachilia neema, ninaachilia neema ya damu katika jina la Yesu. Baba, ninaachilia neema ndani yake, ninaachilia neema kwa damu ya Yesu, ninaachilia neema ya utumishi ndani yake katika jina la Yesu, ninaachilia neema katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia neema Bwana katika jina la Yesu. Baba yangu, ninakusihi katika jina la Yesu, mpe neema mtumishi wako, mpe neema bidii ya kutumikia wewe, maana umewekeza karama, umewekeza huduma ndani yake. Baba, ninaomba neema sasa, ninaomba neema kwa ajili yake, ninaomba neema kwa ajili ya mtoto wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ya kwamba akawe na bidii katika kutumikia wewe katika jina la Yesu. Ninaachilia neema Baba, ninaachilia neema na rehema zako zikawe juu yake katika jina la Yesu. Baba, ninaachilia neema juu ya mtoto wako huyu, mpe neema na juhudi ya kutumikia wewe Bwana katika jina la Yesu. Baba yangu, ninaachilia rehema na neema juu ya mtumishi wako katika jina la Yesu. Ninafunga na kuharibu kila roho ya uvivu ndani yake, uvivu katika kutumikia wewe, karama na neema ambazo umewekeza ndani yake Baba, ninaomba ukamtumie kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninaomba ukamtumie katika jina la Yesu. Ninaachilia neema juu ya mtumishi wako Baba, ninaachilia neema katika jina la Yesu. Mpe neema na bidii, mpe neema na bidii, mpe neema na bidii Bwana katika kulitumikia kusudi lako Baba, mpe neema na bidii katika kulitumikia kusudi lako jema. Baba yangu, ninaomba neema na bidii kwa ajili ya mtoto wako katika jina la Yesu. Ninaomba neema na bidii kwa ajili ya mtoto wako katika jina la Yesu. Ninaomba neema na bidii kwa ajili ya mtoto wako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema na bidii kwa ajili ya mtoto wako. Ninaomba neema na bidii kwa ajili ya mtoto wako katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, ninaachilia neema kwa ajili ya watoto wako. Hebu simama mahali ulipo kwa miguu yako. Baba, ninaachilia neema kwa ajili ya kila mtu ambaye umeweka karama ndani yake, kwa ajili ya kila Mtu ambaye umeachilia utumishi ndani yake Baba, ninaachilia neema yako e Bwana kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba ukatutumie, tutumie kama watoto wako, tusije tukakatisha uhai wetu kabla ya majira ambayo Bwana mbingu imeamuru kwa ajili yetu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Kila mwenye pumzi aseme amen. Hebu sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya Jumatatu ya kesho, kwa ajili ya Jumanne, kwa ajili ya Jumatano, kwa ajili ya Alhamisi, kwa ajili ya Ijumaa, kwa ajili ya Jumamosi, kwa ajili ya Jumapili. Ninaidhabihu wiki hii mikononi mwako. Nena pamoja nami, tangulia mbele yangu kwa dakika mbili. Hebu mwambie Bwana kwa ajili ya wiki ijayo. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, ninatamka neema kwa ajili ya mtoto wako anapoenda kukutumikia tena katika wiki ijayo. Ninaachilia baraka Bwana za mwilini na rohoni katika jina la Yesu Kristo, kwamba mkono wako wenye neema Baba ukamwatamie kila mmoja katika jina la Yesu. Nguvu zako Baba zikawe juu ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Kila laana, kila mikosi iliyokusudiwa kwa ajili ya mtoto wako Baba, ninavunja kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Wewe ndiye Kristo ambaye uliangikwa pale msalabani ukabeba laana zetu, nami ninavunja na kuharibu kila laana, kila mikosi, kila kusudi baya ambalo adui amekusudia kwa ajili ya mtoto wako, kwenye biashara ya mtoto wako, kwenye kazi ya mtoto wako, Baba yangu ninaharibu kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wa utukufu, ninaomba utukufu wako ukatulinde tena, ukatuepushe na mabalaa, ukatuepushe na mikosi. Baba yangu na Mungu wangu, ukatuvushe tena katika wiki ijayo. Tupe bidii, tupe neema, tukalitumikie kusudi lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami ninawadhabihu watoto wako nikiuliza damu yako mwana kondoo ikawatamie katika mapito yao, asiwepo mwenye kupungukiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaondoa maradhi juu yao, ninaondoa magonjwa juu yao, ninaondoa mabalaa juu yao, ninaondoa mikosi kwa damu ya mwana kondoo, lakini naachilia baraka zako Mungu juu yao, ukawalinde na kuwatunza pamoja na familia zao kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maaskari wa Yesu wanaweza akasema amina, wakimshangilia Bwana. Maaskari wa Yesu.